Kuna madhara unayapata. Lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku. Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know, I'm going to support my boss. Silali mie bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra. Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi. Lakini mwisho wa siku yeye anakuambia anapata hasara. Hivi Mo wa 2014 kurudi huko nyuma na Mo wa sasa hivi 14 kuja huku mpaka hapa tulipofika wanafanana? Kabla ya uwekezaji Mo alikuwa anamiliki trilioni 4 kushuka chini. Sasa hivi anamiliki trilioni 8 na upumbavu. Lakini progression yote ameipata kupitia nini? Simba Sports Club. Na sio yeye, hata ukienda kwa GSM, mtafute GSM kabla hajaingia Yanga, alafu mtafute GSM wakati uko Yanga. Wanafanana? Hivi vilabu vina watu. Watu wanashindana. Mtu wa Yanga, mimi nikimwona mtu wa Yanga kashika maji ya GSM, mimi natafuta maji ya nini? Ya maisha au maji ya nini? Ya masafi. Ndio tunavyoishi sasa hivi. Na tunapiga propaganda zote ili vitu vya bosi wetu vitembee. Umechapishwa mpaka unga umeandikwa Simba ngano. Watu tunanunua unga wa bosi wetu. Kuna unga wa Azam, kuna unga wa Azania, lakini tunatafuta unga wa Mo ulipo ili kumsupport nani bosi. Wewe unasemaje unapata hasara? Na kama kuna hasara si uache. Uliimiliki Singida. Singida ndio timu yako ya kwanza kuimiliki, ilikuwa ya kwako, mali yako. Mbona kaiacha? Singida ipo. Alimiliki African Lion, mbona kaiacha? Kwa nini Simba tu unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara tuachie timu yetu. Tunajua kuna mambo mazuri sana na makubwa ametufanyia ndani ya Simba. Simba ilikuwa ni sawa sana tonge la nyama na pande la nyama limekaa tu hapo pembeni. Hamna mtu anaolihitaji, linang'ongwa na nzi. Umekuja umeliokota, umelisafisha, umelichanachana, umelibanika, limeiva. Kula sasa. Sasa ili ulile ili unatakiwa upate kachumbari, upate nini, upate nini. Sasa wewe kachumbari usitaki, unataka utafune tu hilo nyama hapo halijaiva vizuri. Kwa hiyo haya yote tunajua umetufanyia mengi makubwa, lakini Simba inahitaji kuprogress, kuendelea ili tuendane sasa na slogan yetu. Simba iweze kushindana na vilabu vitano barani Afrika. Sasa baada ya kushindana, timu ishaingia kwenye tano bora, lakini tayari wewe unaitoa. Simba inatoka sasa hivi kwenye tano bora. Inasikitisha. Simba ilikuwa inaendelea mbele, Simba sasa hivi inarudi nyuma. Simba inatoka tano bora sasa hivi. Haya, hatufuzu sasa hivi. Kuna wamba wanakuja huko nyuma. Yanga kwa mfano kesho ameshinda au kesho kutwa na FAR Rabat. Ameingia robo finali, kaenda nusu finali. Wewe utakuwepo bado namba 5. Utakuwepo bado namba 5. Tafsiri yako unafanya nini? Alikuwepo TP Mazembe nafasi ya pili, sasa hivi yuko wapi? Alikuwepo Wydad kwenye tatu bora, yuko wapi Wydad sasa hivi? Lakini wenzetu wanatoka kimpira, lakini sisi tunaona kabisa tunatolewa live. Niwaambieni, umeona fainali ya mwaka jana hiyo? Fainali ya mwaka jana imejirudia fainali ya 2013 na ni 1993. Sisahau ile fainali, ndio kilichofanyika 2020 ngapi? Na 25. Tunalikosa kombe mbele ya macho yetu hivi. Kombe liko uwanjani, tunalikosa kombe. Lakini kwa nini? Slogan ya watoto wa mjini anakuambia hakuna fainali ya nini? Ya mtu maskini. Tafsiri yake pesa inahitajika ili kuendesha fainali. Bosi kazima simu. Hivi mfano sisi Wazalamu tuna mtindo wa kuwacheza watoto wetu. Hivi baba Imwali au mama Imwali anaweza akamcheza mtoto wake, mtoto anatoka afu haupo. Mlimuona Mo uwanjani? Mlimuona Mo uwanjani? Simba inacheza, timu yako inacheza fainali. Mo hayupo. Kaka Mangungu, kaka Mediali pale. Sasa huu ndio uhalisia wa Simba ilivyo. Yaani sisi tunayepambana naye ni sawa sawa, yani mtu anayepambana na maslahi ya Simba na sisi tunapambana naye, anawezaje sasa huyu kupata nguvu? Yaani yeye anaenda anavuta, wewe unamvuta yeye. Ndio tunachomfanyia nani? Mwenyekiti wetu. Ili Simba itulie na inyoke, ikae kwenye mstari. Tafsiri yake tukae pamoja na nani? Na mwenyekiti wetu.
Lakini mwisho wa siku, yani ni sawa sawa wewe bwana Mo unaumwa malaria, umepima, umekutwa na malaria. Lakini mwisho wa siku unaambiwa choma sindano 5, unaniambia mimi jibi wewe jibi rafiki yangu nenda kanichomee sindano zangu. Hapo unangojea upone. Hivi inawezekana hiyo? Yaani Sanga anaumwa malaria, hapo anamwambia nani? Ngwale. Ngwale kanichomee sindano zangu, afu Sanga anasikilizia, anataka apone. Yaani sehemu yenye matatizo Simba sisi hatuigusi. Sehemu ambayo haina tatizo sisi ndo tunafanya nini? Ndo tunaigusa. Tunaponaje huu ugonjwa? Kwa hiyo wewe bwana ukiendelea kutuita sisi machawa tuite, lakini sisi tumefanya speculation. Tumetafuta data analysis, we have already get data. Sasa hivi jibu ndio hilo. Mangungu hana shida. Shida tunayo sisi wana Simba pamoja na mwekezaji wetu, kwa sababu tumemweka sana mdomoni mwekezaji wetu. Kwanza mnatakiwa wana Simba mkumbuke, Mwindi hana hesabu za kutoa wala hana hesabu za kugawanya. Mwindi hesabu zake ni mbili, jumlisha na kuzidisha. Mwindi ukimkuta leo na milioni 4 katika kichwa chake anapiga plani ya kupata nini? Ya kupata milioni 5. Akipata milioni 5 anataka milioni 6. Mwindi lake haipungui. Hata wewe na bilioni ngapi, hela yake haipungui. Ndio maana nakwambia Mwindi hana hesabu za kujitoa wala kugawanya. Mwindi hesabu zake ni za nini? Kujumlisha na nini? Na kuzidisha. Yaani kiongezeke ndicho anachokitaka Mwindi. Sasa wewe mwana Simba, hii elimu tuliotoa hapa, ukitaka ichukue, ukitaka nini? Iache. Na ukitaka kuita chawa, ongezea neno pale kama anavyosema ndugu yangu Kisugu, chawa Pro Max. Lakini kwa maslahi ya Simba, si tuko tayari kuvishwa hilo joo la uchawa. Lakini tunachowaambia, mfano kama mimi bwana siwezi nikawa na rafiki kama Jeruti afu nikawa chawa Mangungu. Huu msemo unatakiwa uende nao na ujue. Siwezi nikawa na rafiki kama Jeruti nimesoma naye alafu mimi niwe chawa wa Mangungu. Nenda kaangalia status yangu. Lakini kikubwa tunazungumza ukweli, mwenyekiti hana shida. Leo haya hivi mfano haya nakuja sasa. Hebu Mungu si anaadhibu watu kwa kutumia mizani. Mabaya anaweka kushoto, mazuri anaweka wapi? Kulia. Alafu anaangalia wapi kumeelemea ndo anakutia motoni au nini peponi. Sasa tuangalie mazuri aliyofanya Mangungu. Mangungu anaichukua Simba, Simba mkataba wa jezi milioni 600. Sasa hivi mkataba wa jezi shilingi ngapi? Bilioni 30 na ngapi? Na 8.5. Yaani kwa mwaka ukigawanya unapata bilioni 7 approximation. Mangungu huyo wewe unayemuita nini? Unayemuita mbaya. Mangungu anaichukua Simba mkataba wa front hapa kifuani ni milioni 800, milioni 900 Sport Pesa. Kauongeza ule mkataba, kaja Mbeti, kaongeza mpaka ikafika bilioni 3, sasa hivi ni bilioni 6 Betway. Mangungu huyo huyo. Mapato ya Simba yalikuwa bilioni 5.8, sasa hivi mapato ya Simba bilioni 24. Inaitafuta 30 sasa hivi. Shida sisi tunaangalia nini? Matokeo. Na haya matokeo hamjui kwa nini yanakuwa mabaya. Matokeo yanakuwa mabaya kwa sababu ya kumpigisha shoti Mangungu, kwa sababu watu wanajua kabisa upande wa huku asilimia 49 hautoguswa. Timu ikifaulu wanasifiwa 49. Timu ikifeli anatupiwa nani? Mwenyekiti wa wanachama. Na wakati huo mwenyekiti wa wanachama, mchezaji gani kasajiliwa na Mangungu? Ahusiki kwenye usajili, kamata usajili yote iko huku. Anayetoa hela usajili yuko huku, anaendesha timu wote wako huku, waajiriwa wote wanalipwa mishahara huku, anayeidhinisha mishahara posho wote wako huku, upande wa asilimia 49. Mangungu yeye kakaa tu, maskini ya Mungu. Anachofuata yeye sasa hivi anafuata katiba ya Simba ibadilishwe ili Simba iwe katika nini? Katika mstari. Kwa mambo ya kupigia mstari wana Simba ambao wote tunatakiwa tupige nao kelele, ambao anawapigania mwenyekiti wetu, ni mambo hayo matatu: ukomo wa wanachama uondolewe, wasajiliwe wanachama wapya, tupate new vision and mission. Cha pili, katiba mpya hiyo. Cha pili, swala la wawekezaji, lazima tupate wawekezaji watatu. Kuna watu wana mabilioni ya fedha wanataka kuja kuweka. Simba leo sio timu ya bilioni 20. Leo kimwamsha Mo anakuambia nimewekeza Simba bilioni 20. Simba ya kuwekeza bilioni 20. Simba inaingiza bilioni 24 kwa mwaka, pointi 5. Lakini uwekezaji bilioni 20. Sasa wewe ustuki wewe, akili una. Cha tatu, mwenyekiti wa bodi lazima atoke wapi? Atoke upande wetu asilimia 51. Haya yote yasingekuwepo haya. Yaani yeye ndo aidhinishe. Anatakiwa mchezaji wa bilioni 1, toa hela hapo.
Kila siku tunadanganywa tumoka ongeza si bilioni 8 kwenye usajili, si bilioni 9 kwenye budget. Simba inaingiza shilingi ngapi? Mbona tuambiwi? Tunaambiwa sisi tunadaiwa. Haya makorokoro mpaka Manara anatuita sisi Makorokoro FC. Haya makorokoro yote shilingi ngapi? Yanatuingizia sisi shilingi ngapi? Hela za Simba zote zinaenda kwa nani? Simba inaingiza bilioni 6 front up. Bilioni 7, bilioni 7.5 mtengenezaji wa nini? Wa jezi. Kuna mikataba yeye mwenyewe hapa kwenye mashindano ya kimataifa, Mokola hii hapa Mokola. Shingapi? Kuna Mo Foundation huku tumewekewa mkono huku nyuma ya mgongo. Shingapi?
Ingine iko mgongoni.
Tumekubali yote kutukanwa, tunavaa tu. Shingapi hivi vitu vyote? Na maana havifiki bilioni 20 hivi. Sasa yeye anaongeza hiyo hela, hiyo bajeti ya shingapi? Wachezaji wenyewe wao unaambiwa mechi ya tarehe 22 wachezaji wote wamegoma kufanya mazoezi. Kuanzia tarehe 22 wachezaji hawataki kucheza mazoezi, wanataka vyao. Wanataka hela zao za kafu, fainali washacheza, hela walizoahidiwa kuanzia nusu fainali, robo fainali zote hawajapewa. Wanaambiwa subirini. Bosi hataki kutoa hela, wanasubiri hela ya kafu. Mpaka tarehe 22 hakuna hela, 23 hakuna hela, 24 ndo wachezaji wanapewa hela zao. Yaani hela za kafu ndo zinakuja, yule bwana kuidhinisha nayo hataki kutoa zile hela. Zinakuja hela zinatolewa, ndo wachezaji wanapewa nini hela zao tarehe 24. 25 unacheza na Yanga, unaweza ukamfunga Yanga wewe? Unawajua Yanga vizuri. Yanga wanaendelea na mazoezi mwezi mzima, sisi tunahangaika na fainali, wao wanafanya mazoezi. Yaani ni sawa na mwanaume anakula mkongo, anakula mikaranga, anatafuta nazi, mbata, sijui nini. Anakula tu, vifurushi anatafuna. Hapo ukutane naye. Wewe umekaa tu ufanye mazoezi yote unamsubiria. Tarehe 24 usiku wachezaji ndio wanalipwa, wengine washaondoka ndio wanarudi na magari yao. Na wamepewa robo tatu, robo bado. Robo akaambiwa watalipwa kabla ya kuondoka kwenda kwenye mechi. Inafika muda kwenda kwenye mechi, hela hamna. Wachezaji ndio wana mwenyekiti anawakusanya wachezaji, twendeni twendeni. Wachezaji hawataki. Yeye anakuambia msipeleke timu. Serikali inasema peleka timu. Wewe unaweza ukapinga kauli ya rais wewe? Sasa wana Simba mimi nawaambia, mimi nawapa mfano mmoja tu. Mfano mmoja ambao wanatakiwa waujue, namalizia. Hivi kati ya sisi na serikali nani mwenye uchungu na hii timu? Simba haidhulumiwi wala Yanga haidhulumiwi. Kamuulize mtu fulani alisema anaidai timu fulani bilioni 14. Alilipwa? Yupo. Hivi yule kweli angekuwa sio mtu sahihi, Mangungu angekuwa sio mtu sahihi ndani ya Simba. Saizi hayupo. Simba ina wabunge. Ukienda bungeni katika wabunge 250 na kitu, nusu ni Simba. Mawaziri hao unaweza kukuta nusu ya baraza la mawaziri ni Simba. Waziri mkuu ni Simba. Mangungu anaweza kaidhulumu Simba? Mangungu anapigana na maslahi yetu, na sisi tuandamane na nini? Na mwenyekiti wetu ili tupiganie maslahi ya Simba. Tusiangalie matokeo kwanza. Matokeo wanampigisha shoti Simba ifanye vibaya ili avishwe jobaya tupate kumtimua, waeke mwenyekiti anaotaka wao. Na ndio maana walikuwa wanaforce uchaguzi. Kwa nini wanaforce uchaguzi? Kuna mgombea wao wameshamwandaa ili aje akae pale aendeshe mambo, arudishe tena nyuma. Zile process anazoendelea nazo Mangungu zirudi nyuma. Na ndio maana mimi kwa akili yangu ndogo hata hamu ya uchaguzi.